Ouma, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, serikali imekana kuagiza mahindi ya visaki na kusema kwamba uamuzi huo utaafikiwa katika kikao cha baraza la mawaziri siku ya Jumanne ijayo.
Na yanajiri wakati meli iliyobeba shehena ya tani 55,000 za ngano kutoka Ukraine ikitia nanga katika bandari ya Mombasa.
Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Kusema kuwa serikali imeagiza magunia ya mahindi visaki tani milioni 10 yapata wiki moja sasa. Waziri wa biashara na viwanda Moses Kuria sasa amebadili matamshi yake na kusema kuwa uamuzi huo utaafikiwa katika kikao cha baraza la mawaziri Jumanne ijayo.
Ikifika siku ya Jumanne tuko na mkutano ya baraza la mawaziri, nitapewa mwelekeo. Nikipewa mwelekeo tufumbulie, tutafumbulia. So mko na masaa karibu 72 ya kutoa mahindi kabla baraza la mawaziri likae chini.
Waziri Kuria akiwa kaunti ya Trans Nzoia katika mazishi ya mwanahabari Beatrice Ogutu amesema kuwa ingawa kuna tashwishi kuhusu mahindi ya GMO, kuna haja kubwa ya chakula nchini kutokana na baa la njaa. Basi serikali haina budi kukumbatia mahindi ya kisaki na vyakula vya GMO ili kutosheleza mahitaji ya taifa.
Lakini jamani, ile ya muhimu tujue, sio sisi tunataka kufanya vile tunafanya, ni vile hatutaki hata mtu mmoja apoteze uhai kwa sababu ya njaa, kwa sababu tutalaumiwa na kizazi kilicho hapa, kizazi kijacho, na pia tutakuwa katika hatari ya kutoona Mungu na macho.
Pendekezo la serikali limepingwa vikali na viongozi wanaotoka katika maeneo yanayozalisha vyakula kwa wingi, hasa mahindi. Mbunge wa Saboti Caleb Amisi ametaka serikali kununua mahindi ya wakulima, kaunti ya Trans Nzoia ikitaraji kuvuna magunia milioni 5 ifikiapo katikati ya mwezi Desemba.
Capacity build our farmers. Lakini mkileta mimea zingine kutoka nje, mtakuwa mnaumiza wakulima wa Trans Nzoia. And we will no longer be called the bread basket of the republic. Already land fragmentation imeanza kupoteza nguvu zaidi.
Hii mambo yote hakuna mtu anafanya sababu ya kupenda. Ni vile tumejikuta na hali mbaya, na hiyo serikali yenu Caleb ndio ilikuwa imeharibu hii maneno. Kama mngekuwa mmeangalia mambo ya bolea kutoka kitambo, hatungekuwa hapa tunaongea mambo ya GMO.
Huku haya yakijiri, meli iliyobeba shehena ya ngano ya tani 55,000 imetia nanga katika bandari ya Mombasa kutoka Ukraine.
The donation will be distributed to counties severely affected by drought.
Francis.